22. Ndugu Moshi Anderson Mayengo kura 30. Ndugu Juma Rashid.
Unamwona pale? Unamwona?
Kumbe Baba Levo hakubali kinyonge kabisa kushindwa kwenye kura za wajumbe kuwa mgombea kiti cha ubunge Kigoma mjini kupitia chama cha CCM. Sasa hii ni video ambayo inamuonyesha Baba Levo akiwa anazua tafrani bana kwenye ukumbi baada ama wakati matokeo yalikuwa akisomwa. Sasa hii ni video ambayo inamuonyesha Baba Levo kabisa akipokonya karatasi ambayo ilikuwa na matokeo, na kwenye clip anasikika kabisa kwamba akidai kwamba kura zirudiwe ama kuhesabu ama uhesabu wa kura urudiwe kutokana na kwamba anahisi kwamba ameonewa. Sasa kwenye video bwana mshikaji anapokonya karatasi kabisa baada ya kuona kabisa kwamba wanaosomwa na majina ambayo yanasomwa na kura ambazo zinatangazwa kwake, anahisi kabisa kwamba zilikuwa sio sawa. Sasa hii clip bana imeweza kuzua kama mchanganyiko wa hisia kutoka kwa mashabiki. Wengi wanahisi kabisa kwamba Baba Levo alichokifanya alikuwa anapigania haki na alikuwa na haki ya kufanya hivi anavyofanya kutokana na kwamba labda kulikuwa na uchaguzi ambao sio wa haki. Kumbuka mapema kulikuwa na video ambayo pia ilikuwa inasambaa ikionyesha kuna baadhi ya watu ambao walikamatwa wakiwa na kura feki, kura ambazo zilikuwa zimepangwa kuenda kuongeza sijui kwa upande wa nani, lakini inaonyesha dhahiri kabisa kwamba kulikuwa hakuna uwazi na kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakaa sawa, sababu kura ambazo zilipatikana zikiwa feki, kunawezekana na hizo zenyewe pia zimechangia katika kupitisha mgombea yote yule. Inawezekana atakana ni Baba Levo ama wengine ambao walikuwa ni wapinzani wa Baba Levo. Sasa Baba Levo bana alipata fursa pia kuzungumza kuhusiana na hizo clip ambazo zilikuwa zinasambaa, pamoja na kwamba amekubali matokeo kuwa hajashinda, lakini kumbe kwa mujibu wa clip ambayo sasa hivi inasambaa kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, inaonyesha kabisa kwamba Baba Levo ndio alikubali kushindwa, lakini hakubali kinyonge. Kwake anahisi kwamba alionewa. Sasa nataka nikuulize wewe shabiki na niambie pia, unahisi kwamba alichokifanya Baba Levo kilikuwa sawa, na kama kilikuwa hakipo sawa, unahisi kwamba njia gani nzuri ambayo alifaa kuitumia? Lakini pia uliumia kiasi gani ama umefurahi kiasi gani kuona Baba Levo ameweza kubadiliwa na wajumbe kuwa miongoni mwa wagombea ambao watakwenda kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini mwaka huu 2025? Lakini pia inabidi tumpongeze Baba Levo kwa uthubutu, maana sio kitu kidogo, na ni moja kati ya wagombea ambao walikuwa wametikisa sana, wengi walikuwa wamemuona mbali sana, ila ndio kama hivyo.